Ni mchezo wa sheria. Tunacheza mpira kwa kufuata sheria na taratibu. Tunasaini mikataba. Mkataba ni sheria. Lakini mchezaji au klabu ambazo ndio pande zenye mkataba, kama hamtaki kuendelea na mkataba, nini kiwe? Yaani tumesaini mkataba. Sasa mkataba maana yake nini? Yaani kwamba ndio kama leo mimi sitaki kuendelea na mkataba huu, basi lazima tu niendelee mpaka utakapoisha. Kama tulisaini miaka 5 na sitaki kuendelea hadi miaka 5 yote ishe. Lazima kuwe na namna ya kujitoa kwenye mkataba, lazima iwepo. Na hiyo namna inaitwa release clause au buyout clause. Mpira ni mchezo ulioanzia Uingereza, kwa hiyo maneno mengi huwa yanatamka Kiingereza. Kwa hiyo hiyo kitu ipo kwenye mikataba mingi tu ya kisasa. Ipo tu. Ukitaka kuondoka, mchezaji akitaka kuvunja mkataba afanyeje? Lazima kuwe na sehemu inasema pale. Kwenye makubaliano ya mkataba kati ya Azam FC na Feisal Salum ndio kilichowekwa hicho, kwamba ilikubaliana ikiwa Azam FC inataka kuvunja mkataba imlipe yeye kiasi hicho cha fedha. Ikiwa yeye anataka kuvunja mkataba, yeye ailipe Azam FC kiasi hicho cha fedha. Ndio iko hivyo. Ikiwa kuna mtu anataka kuja kununua ule mkataba, atoe hiyo. Ndio makubaliano yaliyokuwa pale. Umeona ilivyokuwa? So sio swala la kuibuka mtu la kuhoji, thamani yake sio hiyo. Nyinyi watu mnatoka wapi? Sisi hatumuuzi huyu. Yaani usihoji kwamba timu za Tanzania hazina hiyo hela. Si huyu hauzwi. Wewe kama hauna hela usije, kwa sababu huyu hauzwi, hayuko sokoni. Hii ni hela ambayo imewekwa, by the way, huwa inawekwa kuprotect asiye pasitokee mtu akitaka kuvunja huu mkataba. Yaani pesa ile inawekwa kubwa na inawekwa kubwa sana ili asitokee mtu akitaka kuvunja huu mkataba. Ile kinga inawekwa. Unapojenga nyumba unaweka ukuta, unaweka mpaka waya wa umeme, weka umeme mkali ili mtu anataka kuruka apigwe shoti aanguke. Yaani lengo mtu asiruke. Lengo sio weka mbona umeweka nyaya ndefu sana, ndio makusudi ili ukome usirudi.
Zaka, unaposema asitokee mtu kuja kuvunja mkataba, manake hamko tayari kumuuza Fei inapotokea timu yote kusema kwamba inamhitaji.
Hatuna nia ya kuuza. Yaani maana yake hatuna nia ya kuuza.
Lakini
Ila wewe ukitaka sasa ndio vunja hiyo. Sisi hatukulazimishi, tumekuwekea ili ushindwe. Lakini kama wewe unasema huwezi kushindwa hiyo, basi letoa. Sisi hatukubembelezi. Wala si hatujaita mtu.
mko tayari kumuuza Fei endapo itapotokea timu.
Hatuko tayari. Ila kama kwa sababu mkataba unasema mtu akija kutrigger, si hatuna namna tena, kwa sababu ni mkataba. Unakuja kutrigger kwamba mkataba unasema ikitoka kiasi hiki huyu anaondoka, tutamtoa kwa shingo upande. Yani hatutafurahia, lakini sasa ndo mkataba unataka hivyo, tutafanyaje?
Na ndo tabia ya mpira, tuuze na ununue.
Lakini sio kila mtu anafurahia kuuza. Kuna watu wengine kuuza hawataki. Tuna project yetu kwamba mimi nataka huyu anifikishie sehemu fulani. Nataka huyu mchezaji namchukua leo, nampa mkataba wa miaka 6. Nataka katika hii miaka 6 yake anivushe kutoka hapa kwenda hapa. Kwa hiyo sitaki kumuuza. Lakini kwa sababu mpira wa kisasa unatutaka kuwe na sehemu ya kutokea. Yaani huwezi kujenga nyumba bila mlango. Kwa hiyo unaweka mlango, mlango ndo huo sasa. Kwamba ikitokea jambo lolote huko ndani kumewaka moto, mmoja anataka kutoka, lazima kuwe na sehemu ya kutokea. Si unaona unapanda ndege exit hapa. Kwani unapanda ndege kabla haijaondoka anatokea mtu anaanza kuelekeza, jamani fungeni mkanda, pakitokea ajali emergency vunja hapa. Si ndio anasema hivyo? Kwani wale nia yao ni kwamba ajali itokee? Ni tahadhari tu ya kawaida kwamba lazima kuwe na sehemu ya kutokea. Ndio na sisi tunafanya hivyo, lakini sio nia yetu kumuuza. Ila lazima kuwe na sehemu ya kutokea, ndio hiyo ipo. Kwa hiyo kama kuna mtu anakuja anadhani yeye anaweza, atoe, na kuacha kulialia kwamba sio thamani, sio thamani. Wewe thamani unaijua? Unajua Azam FC ililipa kiasi gani kumpata Fei? Unafahamu yenyewe Fei ilimpa kiasi gani mpaka kukubali kuja Azam? Iliwalipa waliokuwa na miliki kiasi gani? Unatokea unasema tu sio thamani yake. Ni shida tu zilizopo. Yaani ni shida tulizonazo kwenye maisha yetu mengine tunahamisha kwenye mpira. Yaani mtu anakuwa mchambuzi lakini ana shida nyingi huko na ana hasira nyingi sana. Sasa hasira zake anakuja kuzimalizia huko sasa. Hatuwezi kufika katika mazingira kama haya.
Zaka, unahisi kwa nini anahusishwa na Simba Fei?
Mchezaji mzuri, na kwa sababu wao hawana mchezaji kama huyo. Unapokuwa sio anahusishwa kwenye mechi, mimi nimeona juzi kwenye Simba walicheza na nani mechi ya kimataifa hapa katikati na Al Ahly. Mashabiki wao walikuwa na bango wanasema Mo tunamhitaji Fei kwenye timu yetu.
Fei mchezaji mzuri, kila mtu angempenda, kila timu ingependa kuona Fei. Emmanuel Amunike alikuwa kocha wa Taifa Stars. Amunike ni mchezaji ambaye alichezea Barcelona. Hivi unajua Barcelona alichezea Amunike? Barcelona ambayo ilikuwa na Ronaldo de Lima. Sijui kama kuna mtu anamjua Ronaldo de Lima. Ronaldo de Lima namzungumzia namba 9 bora kwa kutokea duniani. Ronaldo de Lima. Barcelona ambayo ilikuwa na Hristo Stoichkov. Hiyo Barcelona dume kubwa kweli kweli. Barcelona ambayo kocha wake Jose Mourinho kocha msaidizi. Kocha mkuu alikuwa Bob Robson. Barcelona dume hiyo, na hiyo Barcelona ilitoka kwa Johan Cruyff, mmoja wa watu wakubwa kabisa kwenye dunia ya mpira, akiwa kama mchezaji mkubwa sana, mmoja wa wachezaji wakubwa kwa kutokea duniani. Lakini pia kuwa kocha ni mmoja wa makocha wakubwa kwa kutokea duniani. Ndio timu hiyo ambayo alikuwepo Amunike. Amunike anasema Fei ana kiwango cha kucheza Barcelona. Amunike anajua Barcelona. Amunike amecheza timu ya taifa ya Nigeria, ameshinda AFCON kwenye finali yake akifunga goli 2 za ubingwa. Amunike amecheza Nigeria iliyoshinda Olympic wakiwafunga Argentina yenye akina Batistuta, wakina Riquelme, wachezaji wakubwa, wakiwafunga Brazil akina Ronaldo de Lima, wakina nani wakubwa. Anajua mpira. Amunike amekuwa kocha wa Taifa Stars, imefuzu AFCON kwa mara ya kwanza baada ya miaka 40. Yeye ndo katupeleka kwenye AFCON. Anajua mpira. Anasema Fei ni mchezaji wa kucheza Barcelona. Sasa kama Fei anaweza kucheza Barcelona, kuna timu gani zingine hapa anaweza kushinda kucheza hapa? Kuna timu gani ambayo isiyopenda kuwa na Fei? Lazima kila timu itapenda kuwa na Fei. Kwa hiyo hata akihusishwa na timu nyingine yoyote, hizi zote zitakataka zingine zote zinazohusishwa nazo hizi zote zinataka, kwa sababu Fei ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo hakuna shida yoyote Fei kuhusishwa na timu zingine, ila yuko Azam FC na yuko hapa kwa ajili ya kubaki kwa muda mrefu.
Vipi na Mayele anavyohusishwa kutoa Azam?
Mayele mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri, anahusishwa na Azam FC. Yes, lakini sio Azam FC kwamba ina nia naye, ina mpango naye, ina hapana. Watu wanaona kwamba kwa sasa hivi timu pekee ambayo anaweza kuchezea Mayele ni Azam FC. Ndio maana wanajaribu kuangalia ulinganisho huo. Na of course yuko Pyramids. Pyramids ni timu yenye pesa nyingi na ilimtoa kwa pesa nyingi na bado ina mahitaji naye. Imemsainisha mkataba wa miaka 4. Watu wanaona timu ambayo inaweza kulipa ni Azam FC peke yake. Ndio maana wanahusiana na Azam FC kwa sababu wanaona Azam FC ndio inaweza kulipa. Na wala hakuna anayelalamika kwa sababu Fei nani Mayele release clause yake ni dola milioni 5. Dola milioni 5 ni kama inafika shilingi ngapi ya Tanzania? Inaweza kafika nadhani inakaribia bilioni 20. Inafika bilioni 20. Wala mtu hamna mchambuzi anayelia kwamba hiyo hela nyingi. Wala kwamba huyo hana thamani hiyo, wala sio kwa sababu hawajui, maskini ya Mungu. Kwa sababu hawajui.
Unatamani kumuona Mayele akitoa Chamazi?
Wala mimi sitamani wachezaji wa watu. Mimi natamani wachezaji wetu tu. Wachezaji wetu natamani kumuona Kipre pale anapiga, anafanya mambo yake, natamani kumuona Sila, watu wanagombana uwanjani anapenya, basi mimi natamani wachezaji wetu tu. Mimi sitamani wachezaji wa watu wengine.